Leo hapa kwenye viwanja vya Don Bosco ndo karibu ndo zilipo ofisi za Kwisa na imefanyika audition ya watu wa production, nikimaanisha watangazaji, maproducer pamoja na maeditor of course. Tuko na Kwisa, mimi nataka alielezee kwa ufupi tu ili tukio ambalo linafanyika leo. By the way, ameeleza kwamba hili ni tukio ambalo linatafuta watangazaji na watu wa production wa media zote, sio kwamba wanatafuta wa Kwisa peke yake, ni media zote Tanzania. Sasa swali linakuja pale pale, ni kwa nini wewe umeamua kuandaa hiki kwa ajili ya media zote, sio Kwisa?
Ah, BMB producer wangu ananichekesha pale. Amefurahi alivyosema editors ni presenters, producers, fashion models, lakini editors ni watu ambao naweza nikasema ni watu ambao huwaga hatupatagi urahisi wa kuwafanyia sijui audition manini, lakini ni watu ambao nikikutana na editor mkali na nini, inakuwa tunaweza tukapeana nafasi ya kufanya kazi, kwa sababu lengo la hizi auditions ni kutafuta sura mpya ambazo tutazipeleka kwenye TV na kwa kutumia maarifa yetu kama nani production house ambayo inakuwa bado tunaweza tukafanya vitu vya kitofauti na watu wengine. Unajua watu wasione tu vipindi kwenye TV wakadhani, ndio maana kuna vipindi vibaya na vipindi vizuri. Ndio maana kuna vipindi vya Kwisa na kuna vipindi vya fulani. Kwa hiyo lazima tofauti hapo ijulikane. So hapa ni kwamba hatuna mamilioni na mamilioni ya mafweza, ila tuna mamilioni na mamilioni ya mawazo ambayo yanaweza yakabadilika kawa pesa.
Okay, sasa swali langu lilikuwa ni kwamba kwa nini wewe hiyo watu wote sio watu wa Kwisa?
Yes, ndo naelekea huko huko. Sasa kwenye kubadilika kuwa pesa ni kwamba sasa hatulengi media moja. Lengo ni kwamba kwa sababu matamanio yetu ni kufanya kazi na media karibia zote. Clouds wamekuwa supportive kwa sababu kwanza mimi ni mwanafamilia wa Clouds na vile vile wameiona hii project from ground kama hivi ambapo tunaona, unaona tumeanza na usaili na nini. Clouds wameithamini na tangia ipo hapa pa chini. Wame support matangazo nini kwamba tutawaleta vijana na tutaweza kufanikisha jambo lao. Alafu pia isitoshe Clouds kwa muda huu wanafanya wapo kwenye promotion nini wanahitaji msimu wa mchongo. Kwa hiyo sasa mimi wamenipa mchongo kwa kunitangazia audition yangu na kuniletea vijana, lakini mimi pia nawapa mchongo vijana kwa kupitia hizi auditions. Kwa hiyo tutalenga kufanya kazi na media zote afterwards.
Okay, sawa. Kwisa, sio mara ya kwanza kufanya audition kwa watu wa production of course.
Yeah. Yes.
Mwaka jana, si kama sikosei, mwaka jana hivi, yes, tulifanya na watu labda wanataka kufahamu wale ambao tunawapata yes, wanakaa kwenye timu yako, na kama wanakaa kwenye timu yako inakuwaje tunaongeza.
Ndio. Wanaendaga wapi? Yes. Okay, sawa. Sawa. Kwanza wale ambao tunakuwaga tunawapata wakae kwenye timu yangu. Alafu hii ni audition ya nimefanya auditions nyingi sana. Kama kuna mtu anafuatilia kazi zangu ni nyingi. Ya mwaka jana ambayo ilikuwa ni wazo. Unajua kwanza ehe, ndio hayo mambo ya kuwapa watu michongo. Ya mwaka jana ilikuwa ni kijana mmoja anaitwa James Luvanda. Alikuja hapa ofisini kwangu na wazo la series. Mimi sio mtu wa series kabisa, lakini alivyoleta ile wazo lake, mimi waga ni mtu mmoja kati ya my brothers ambao nipo nao katika ukaribu kidogo ni Aziz Mohamed wa Uba, lakini sikuwahi kutamani kusema kwamba nifanye series na nini, lakini naweza tu nikafanya graphics nikapeana mawazo hapa na pale na Aziz na nini na vitu kama hivyo. So yule kijana alivyokuja na ile wazo ndio ikatokea mimi nikafanya audition ya uigizaji, which was watu wengi walishangaa. Lakini sasa wale vijana sasa hivi bado wapo, tunafanya nao kazi kupitia kipindi cha Mwanga kwenye Kiza ambacho kinaruka Clouds. Kile ni kipindi ambacho tunafanya reconstruction, maigizo elekezi. Wote ambao unawaona pale ni watu wapya, sio ambao tumewaona kwenye makasha sijui ya Bongo Movie huko mtaani sijui nini, ni vijana wapya ambao tuliwapata kwenye audition. Lakini pia baada ya hapo wengine wengi wakaanza kuonekana kwenye series tofauti tofauti. Kwa mfano kuna wengine nimeona kwenye series ya Wema Sepetu ya Karma, kuna wengine nimewaona kwenye series ya Huba, kuna wengine nimeona kwenye series ya Pazia. Yes, kwa hiyo ni kufunguliana milango. Yaani mimi kupitia jambo langu unaweza labda ukaonekana pale na mtu mwingine. Kwa hiyo ukapata ugali kwangu, ukapata ugali kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Wale ambao nilifanya nao mwaka 2015 ambao nilikuwa natafuta presenters na producers kwa mara ya kwanza, wapo wengi, wapo wengine wapo Wasafi, wengine wako EFM, wengine wapo bado Clouds. Umeona? Ndio maana kuna kipindi nikasema kwamba almost nimekaa nimewaza kumbe almost kila media station, wengine wapo Global, nikasema kumbe almost kila media ina mchango, ina kijana wangu mule ndani.
Okay.
Umeelewa? Sasa hiyo ndo dhamira.
Okay.
Sawa. By the way tumekutana na watu wengi sana nje. Wengi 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 sana. So far mpaka sasa hivi umepata wangapi na unahitaji wangapi?
Mpaka sasa hivi bado ni too soon kusema tukuhitaji. Nilijitahidi kwamba sitasema nahitaji wangapi, nitataka tu baada ya hapa sasa watu waone jambo litakalofuata. Yaani hata yule ambaye alikosa, hata wewe hapo utamani, japo najua wewe uko Bongo 5 na Bongo 5 ni media kubwa, lakini hata wewe pia utamani, na hata wewe pia uambie Bongo 5 kwamba jamani, mnaona Kwisa anavyo brand na nili, ndo waambie sasa kwamba unaweza ukaa hivyo presenter Bongo 5 na nini, mimi nakuona wa mastaa wengine wengi unaoja unakuona, lakini kuna namna tukao wa kubrand, yani mtu atamani, si umeelewa?
Ndio hiki hapa naenda kuambia.
Unaona kwa mfano kama wasanii wanavyo wakituonaga sisi labda ICU au labda kipindi kile Shilawadu, yani msanii mwenyewe tu anakuwa anatamani tu uzungumze naye. Ni media ndio inatakiwa ikupe thamani, yes, kukuweka katika namna fulani. So siwezi kusema ni idadi ngapi, lakini it's just a good number ambayo tunaitafuta, ambayo tutaweza kuimudu, and then kuna ambao watakabidhishiwa vipindi, and then kutakuwa sasa kuna some sort of a tour, sio ya kusafiri safiri, hapana, tour sasa ya kuanza sasa kufanya ule mchakato, mara tumeingia kwenye media hii, mara tumefanya activity hii na nini, yani itakuwa ni balaa.
Okay, sawa. Umezungumzia issue ya branding. Labda una mpango wa kufanya hicho? Ni kitu kikubwa sana ambacho umekigusia.
Na yani kufanya na mpango wa kuwa brand hawa vijana kwa namna ya kipekee, kwa sababu ni zao langu.
Okay, sawa. Kwisa, kuna issue moja ambao watu wengi waga wana siwezi kusema ni perception au ni kitu gani, lakini ipo ni kwamba unaweza ukachukua wa vijana hapa, kumbe wewe unataka jambo lako tulifanikiwe, lakini baada ya wewe jambo lako kufanikiwa wanakuwa hawaonekani wafanye nini au wanakosa tena, ingawa ni platform pia. Nikutolea mfano, tulifanya ilikuwa mwaka jana pale Clouds ambapo tulikuwa vijana ambao watakuendesha kipindi cha Shilawadu mpaka wakaja na mafarasi na vitu gani, mbombo nyingi sana, lakini mwisho wa siku bado tunamuona Kwisa anasimama mbele ya kamera.
Ah, okay. Sasa ile swala nilijua tu itakuja kuni hit back vibaya na nililalamikaga sana ilivyotokea tofauti, ila ile kuna tofauti, changamoto tu ya kikazi ilitokea na ni changamoto ambayo ni in house, hakuna ulazima wa kuizungumza, lakini lazima watu waelewe kwamba changamoto za namna tofauti tofauti zipo, especially kwenye utafutaji. Kwa haikuwa katika makusudi ya kusema kwamba ilifanyike jambo basi na mimi nionekane nimefanya alafu baada ya hapo nani, kwa sababu hiyo sio style yangu. Mimi napendaga kufanya kitu mpaka basi mwisho wake uonekane, mpaka shilingi 100 yangu ya mwisho nitaitumia, imradi tu nisidhalilike na hili jambo. Yes, so ile ilitokea hiccup kwenye kazi na nikakabiliana nayo hiyo changamoto. Baada ya hapo sikuwahi kukata tamaa, na ndio maana pia nikathubutu kufanya jambo lingine, kwa sababu sio tu wale ambao wanahitaji nafasi au walikuwa wanahitaji nafasi, bali ni bado kuna vijana wengine wengi. Tena wale niliwa handpick, yani niliwachagua kwamba wewe na wewe na wewe, ila hawa wa leo siwachagui kwa ku handpick, yani tena nimewapa na majudges wengine pia wanisaidie kwa hata ya.
Okay, mtu anaweza akajiuliza labda tunapata vipaji vyenyewe kweli?
Tunapata kwa sababu mara ya mwisho tulifanya 2015 nakwambia, ina maana watu waliokuja leo wakiwa na miaka 20, hiyo 2015 walikuwa na miaka 14 sijui, ina maana walikuwa ni wadogo, 14 15 walikuwa ni wadogo.
14, yes, 14, 15.
Kwa hiyo mtu anayekuja hapa na miaka 20 ina maana alikuwa kipindi hiko na miaka 14 au 10, yeah, 14 sababu 2016 2021. Mtu ambaye anakuja hapa na miaka 25 ina maana kipindi hiko alikuwa na miaka 16 10 something au 10 na ngapi huko. So tunapata, and kila siku nawaambia watu kwamba kuna talents nyingi sana kitaani, watu watengeneze tu mazingira ya kuwapa watu fursa basi.
Okay, wewe na hii project ambayo umeandaa, kitu gani ambacho unajivunia kama Kwisa?
Yani kwanza najivunia tu my team kuweza kunisupport kwenye hili jambo. Najivunia kwamba kijana ambaye nilimpataga as producer wangu miaka hiyo 6 nyuma anaitwa BNB Benedict Noel Benedict, alikuwaga ni producer, I mean alikuwaga ni producer wa Shilawadu wa vipindi karibia vyote vikubwa ambavyo nimevifanya mimi. Yes, tangia nilivyompataga mwaka 2015. Yaani yeye ndo ambaye amekuwa ni mratibu mkuu wa hii audition ya leo. So you can just see kwamba nime manage Kurecycle maisha kama vile wanavyosemaga, kama mdudu gani yule anaitwa sijui ni butterfly, sijui caterpillar, sijui anakuwa butterfly anakuwa nini.
Yeah.
Yani nimeishi kwa mzunguko kwamba huyu alitafuta kwenye audition, akaja na yeye akaanza ku audition na wenzie ambaye ndo leo sasa.
Na hiyo audition wengine.
So hilo najivunia sana, na ndio maana hata swali lako ukiniuliza kwamba inakuwaje wanaishiaga wapi, wanaishia kwenye mikono salama. Wengine wanaamua tu wenyewe ku mess up nani chance zao, wengine wanaamua kukomaa na mimi, wengine wanaamua kukomaa sehemu zingine, lakini wote mimi nakuwa na bless.
By the way, ni platform ambayo itamfanya mtu aonekane sehemu nyingine pia. Sio lazima umsaidie wewe.
Yes kabisa, yes kabisa, kwa sababu kila mmoja anayekuja hapa tunampa haki ya kuwa filmed. Lazima ashutiwe, lazima ahojiwe, lazima aonekane, and then baada ya hapo sisi ndo tutaamua basi huyu na huyu na huyu ndo tunaenda naye.
Aonekane. Okay, tunategemea kumuona mtu mwingine akikaa kwenye ICU zaidi ya Kwisa?
No, sio kwa sasa hivi, kwa sababu kwa sasa hivi tunajitosheleza. Labda unless kama kuna taarifa umezisikia sehemu nyingine, ndugu yangu, tuambiane. Lakini kwa sasa hivi tunajitosheleza, mimi, Juma na Maimartha tunajitosheleza vizuri tu.
Okay, kwanza hongereni sana kwa ICU mzee wangu.
Asante.
Ni idea yako hiyo Maimartha?
Of course mimi ni content producer, ni wazo langu.
Okay.
Yes, wazo ni langu, lakini nilishirikiana pia na Maimartha.
Okay. Yeah.
Tulikuwa pamoja na sasa hivi bado tunashirikiana na Juma. Yaani at times it's tricky kusema kwamba hili ni wazo langu, hili ni wazo la fulani. It's tricky kwa sababu tunakuwa tunafanya kwa kushirikiana.
Yeah, waga yes. Yeah.
Lakini ndio hivyo.
Okay, unajisikiaje kuona umetengeneza kitu cha tofauti?
Bado najisikia vizuri kuona nimeteza kitu cha tofauti, kuona nafanya kazi na watu tofauti tofauti. Yes, hiyo yote kwangu mimi ni spirit nzuri ya.
Experience nzuri sana eh? Okay, sawa. Ni serious ile issue ambayo imetokea nyinyi na Maimartha pamoja na Juma kweli kwamba hayo kwa
Kwamba tumefanya Maimartha yes alimind kweli eti habari ya kuambia kwamba hajui kupendeza. Sasa yule naye akwaga mihao ya ajabu. Eti kamind mara kajitoa kwenye group mara nini. Lakini mwisho wa siku mimi na Juma tukakaa tukasema huyu atakuja mwenyewe. Kumbe kama Kobe ameinama anatunga sheria bwana. Kipindi kilichofuata si akamleta mwanamke wake Juma yule ambaye alikuwa na kaja nikasema Maimartha mpaka tukaanza kumuita nani? Kuna jina nilimpa, sijui nilimpa Alshababu sijui. Yaani kwamba ni kama mlipua mabomu. Yaani kaja kumbe muda wote ule amemind Juma. Tena nashukuru Mungu alimind Juma kuliko mimi.
Kwa tunategemea kuona kuleta surprise yako.
Basi yani kaka kumbe katengeneza mazingira vibaya mno mpaka kaja kumletea surprise vibaya mno. Kwa hiyo anyways ni hivyo, lakini otherwise baada ya hapo sisi hapa tunamalizaga vitu kikubwa, na sio kwamba ilikuwa ni issue. Haikuwa issue though, unajua tena watoto wa kike.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo inawezekana labda yeye mwenyewe labda kweli ilimgusa. Sio Maimartha waga anajikoki anapendeza nini. Kwa hiyo ukimwambia kwamba hajui kuvaa, unamchanganya.
Hawezi kumpa promotion.
Kwa hiyo ni hivyo.
Alafu mbele ya kamera.
Ana msemo wake mmoja anasemaga hapa hanuniwi mtu. Hapo akishalipiza sasa utasikia hapa hanuniwi mtu.
Ila yeye.
Yeye sasa akinuna anatoka hadi kwenye group.
Bwana, hongereni sana, ni kitu ambacho so fun, lakini pia kinaelimisha, kinaburudisha na hisi kina characters na kina sifa zile zote za kuwa kipindi kizuri.
Kabisa nashukuru sana.
Yeah, okay.
Thank you.
Sijui utanijibu vipi, utaamua kunijibu au utaamua kukausha, lakini nahisi pia kuna watu ambao wanatamani kufahamu sekeseke ambalo lilitokea la wewe na Harmonize.
Ndio.
Yes. Yale matusi na nini lilifikia wapi na sofa mpaka sasa hivi kimya.
Ah, okay, nikajua utaniuliza kuhusu habari zingine ambazo nishasema sitaki kuzungumzia.
No, wala
Issue ya Harmonize, mpaka sasa hivi basi tu, unajua tena mtu sisi tunafanya content. Kwa hiyo labda yeye achukulie kama ni big deal. Mimi mbona baada ya hapo nikaa naendelea na posti, kama nitapata habari ya kwake yeye nitapost au nitamzungumzia tena kwa uzuri, kwa nini. Kwa hiyo for me it was never a big deal. Yeye tu alikuwa na mastress yake na nini, kama hivyo tuliona kwa sababu gani ana mastress. Baada ya sisi kupigiwa simu zile za kufoka, bado akawapeleka baadhi ya watu mapolisi na wapi. Kwa hiyo sisi tumeshazoea kwa sababu ni mazingira ya content tunayofanya. Yes, so Harmonize ni msanii poa, ni msanii ambaye mimi napendelea sana kumsupport. Yes, na masuala yeye kusema sijui kwamba si fulani simjui sijui nini nini, hiyo si majibu tu ya kawaida ya stress yake.
hiyo vitu ya kawaida.
Unafikiri mtu anakujibuje? Mwingine kama hivyo anakutukana na nini, kwa sababu ndo tunapendaga hivyo hivyo, tutukane na sisi tuwarekodi.
Ndo dhimu ya kipindi.
Yaani ndo tutakutana huko TV.
Okay, sawa. Kingine labda ambacho mnakutana nacho, hiki ni cha kawaida kwenye kazi. Ukiwa unaingia kwenye utangazaji, vitu kama hivyo, matusi na nini, unatarajia kukutana navyo.
Yes.
Kingine ambacho nasema ni changamoto kwako kabisa na huwaga utamani kabisa kuiona unapoingia swala la kipindi.
Da, I say, yani swali lako ni gumu lakini lina mtihani.
Yani changamoto ni nyingi na zile ambazo tutamani kabisa kuziona. Aha, nice. Yani kutofautiana na wenzangu. Yani inapofika kwenye swala la kipindi, najua tunaenda kurekodi kipindi au tunatakiwa turekodi kipindi, and then ghafla bin vu, labda kwa bahati mbaya itokee kwamba labda mimi na Mai tumepishana kauli, alafu tukashindwa kusolve. Hiyo ndio kitu ambacho namwombaga Mungu isitokee, kwa sababu inavunja spirit ya kazi. Au labda Mai na Juma watofautiana. Ndio maana hata Mai na Juma, Mai yeye akatumia tu technique ya kudili naye kwa kutupa content, akaleta mke wake Juma, Juma akamind kidogo, na mimi hapa nikaanza kumchekesha Juma, namtetea Juma. Kwa hiyo yani ni cycle fulani kama vile bila kuwekeana vinyongo. So changamoto kubwa ni, na sio tu ma presenters, hata camera guy mkitofautiana naye yani lazima italeta shida, kwa sababu yeye atafanya kwa kununa na wewe utafanya kama vile, yani inakuwa ni shida. So mimi nadhani changamoto kubwa ambayo natamani nisionane nayo ni kwamba ile production team ambayo tunakuwa tunafanya kazi kwa pamoja kudeliver kipindi kizuri au content nzuri, yani tuondoke kwa amani, turudi kwa amani hivyo.
Mimi swali langu la mwisho kwako, sasa hivi ICU inaonekana ni kubwa kuliko Shilawadu, na tulishajua watu walikuwa wanajua Shilawadu ni kubwa kuliko vipindi vingine vyote hivi vya umbea na vitu gossip na kitu kama hiko, lakini ICU sasa hivi imekuja ku take over.
Yes. Hivi eh? Ndio.
Yani imekuja, nazungumzia sio ku take over nani, sijafanya research nchi nzima, nazungumzia kwenye hivi vipindi viwili.
Yeah. Lakini umejikanyaga mwenyewe hapo.
Yes.
Ngoja itakuwa
Umeona? Yes, kwenye Shilawadu na ICU.
Yeah.
Pale kwenye vipindi viwili ICU ime take over.
Yes.
Shilawadu kama ime drop kidogo. Sijajua ni kutokana na vile vitu ambavyo labda mko close sana na Sudi sasa hivi, una ball na watu wengine, umepata company nyingine, au ni issue ya kimanagement au ni nini yani, labda watu wengi walikuwa wanaipenda sana Shilawadu tofauti na ICU.
Okay. Hey, swali lako kama vile umeshajijibu.
Ah, no. Sijajibu bado.
Yeah,
Kwa nini imekuwa ndogo?
yani I feel like kama umeshalijibu kwa sababu kwanza hapo kuna maswali kama mawili. Swali la kwanza ni kwamba ICU ndio kipindi ambacho kinaongoza katika vipindi vyote vya umbea, kwa sababu wewe umesema kwamba Shilawadu ilikuwa ni kipindi kinachoongoza. Kwa hiyo kama sasa sisi tumeweza kuipiku Shilawadu, ina maana automatically ICU inaongoza vipindi vyote. Yes. Cha pili, swala la kudrop na kuto kudrop kutokana na kwamba fulani yupo huku au fulani yupo kule, hilo nadhani kila mtu atalizungumzia kwa upande wake, lakini mimi I'm just thankful kwamba bado naendelea kukaza mwendo na bado nachokifanya kinaendelea kuwa na tija na kinakuwa na uthamani, na naombea tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba hata hivi ambavyo nakaribia kuvitambulisha viwe vikubwa na viwe na uthamani kama vile ilivyo ICU na vipindi vyangu vingine Mwanga Kwenye Kiza alikadhalika. Yes.
Okay, sawa. Hili ni muhimu sana kwa upande wa watangazaji, watu wa media of course, na sisi ndio tutakuwa tunafunga interview yetu. Juzi ilikuja issue ya BASATA ya wasanii kuenda kupeleka nyimbo before ya kurelease kwenye radio, YouTube, wherever. Kwanza lazima ipelekwe BASATA ichunguzwe.
Yeah.
Ikaenda debate ikawa kubwa sana, ikaonekana sehemu ambazo hizi nyimbo zina leak, zina link, sio nisema ku leak ya kulink, yes.
Yeah, kule.
Yani za matusi kusikika, zikatajwa ni sehemu wanako rekodi, I mean kwa maproducer, alafu wanakopeleka I mean kwenye radio na TV.
Yeah.
Wewe ni mtu wa radio, ni mtu wa media.
Yeah. Yeah.
Hii lawama tulitupiwa, ingawa sio kwa asilimia zote, lakini tuna percentage ambayo tulitupiwa kwamba sisi tunachochea, kwa sababu wewe kwa nini uruhusu, wewe una kipindi, kwa nini uruhusu wimbo wenye matusi usikike? Ikaenda nyingine kwa producer, kama msanii anakaa kwenye booth anarekodi, why mruhusu anaimba matusi na unamsikiliza? Kwa zile engo ziliguswa sana. Wewe ni mtu wa media na nataka nijisikie maoni yako pia hiki kuhusiana na hiki, ingawa pia sheria isharekebishwa. Sheria imerekebishwa, lakini haimaanishi nyimbo za matusi ziendelee. Iko pale pale. Naomba nianzie kwa ile.
Well, media haziwezi kulaumiwa kwa sababu media zenyewe pia zikipeleka kitu chochote ambacho kipo uncensored au hakijakatwa hivyo vitu ambavyo havina maadili, kuna TCRA. Sasa sio BASATA tena kushughulika na media, ni TCRA, kwa sababu automatically kuna mida ambayo inaruhusiwa kupeleka kitu fulani, nyimbo fulani hewani na maudhui fulani hewani. Kutokana na hiyo mida kunakuwa kuna group fulani la watu wanatizama, ndio, na ndio maana vitu vingi ambavyo vina content kali waga vinashaurika kupelekwa labda kuanzia saa 4, saa 5, saa 6 usiku na kuendelea. So swala la sijui fulani kafanya hivi, sijui fulani, yani I think taasisi Za kiserikali na zisizo za kiserikali zinatakiwa watu, kila mtu afanye jukumu lake inavyopaswa bila kutafuta pakufia. Unapoona kwamba labda taasisi yako inafanya jambo ambalo linaiangusha taasisi yako au unalaumiwa, inatakiwa ujicheki wewe mwenyewe na kujitathmini, okay, wapi nakosea, ili mradi niweze kurekebisha na vitu kama hivyo. Though I'm happy kwamba wameweza kukaa chini meza moja and I'm told kwamba wameweza and I've learned kwamba wameweza kusettle hiyo kitu na nini na nini, lakini all in all media inatakiwa iwe appreciated. Yes, media inatakiwa iwe appreciated. Na issue ya maproducer, I mean maproducer hata kama wanarekodi matusi, which I'm not saying wanatakiwa warekodi matusi, lakini maproducer ninaamini kwamba wao wakisha rekodi kama wanalinkisha ni kitu kingine, lakini ninachoamini kwa 100% ni kwamba producers wao wanachokifanya ni kwamba wakisha produce wanampa msanii zile ngoma, ile chafu na ile safi. Ina maana msanii mwenyewe ndo anaamua cha kufanya na kazi zake, so hivyo.
Sawa, leo tumepiga story na mwanetu Kwisa kutoka ICU, lakini pia na vipindi viwili vyote vya gospel. Sema jamaa anapenda sana mambo ya gospel. Shilawadu pamoja na ICU, of course ameongea vitu vingi sana na anajaribu kuwapa vijana platform ya kuweza kuonyesha kile kitu ambacho wanacho. Kama unavyoona hapo nje kuna vijana ambao pia ni watangazaji, ambao pia ni ma producer of course, na wengine pamoja na model na vitu kama hivyo. So vijana, ajira ngumu na nini, kupitia hiki hapa nahisi itakuwa ni sehemu pekee ya kuweza kuonyesha kile kitu ambacho unacho. Mzee wangu, shukrani sana.
Yeah.
Hongera sana na tunakutakia kila la kheri mzee wangu.
Bana, shukrani pia. Asante sana. Shukrani mno.
Haya, asante.
Poa poa.